Safi. Ndugu zangu, nimesimama hapa kuwasalimu, nimewashukuru. Yako mambo mengi ambayo sikuyazungumzia hapa, migogoro ya wafugaji, matatizo ya ardhi, mnahitaji barabara nzuri na mambo mengine mengi, pamoja na maji. Ndugu zangu, tuliona tuanze kwanza na huu mradi, tuuvute huu mradi wa trilioni 6.5, mengine yatakuja. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Sasa hivi kile kituo cha Fugu, ni Fugu Fugo Fuga kimeanza kupanuliwa hapa na hapo. Tukishajenga hivi vyote vilivyopo, maisha mazuri yanakuja. Endeleeni kusimama imara, endeleeni kuchapa kazi, kwa sababu na asiyefanya kazi na asile. Watani zangu wa Morogoro, fanyeni kazi. Wakati wa kulima vinani vidogo tu na kusema nimelima sana, hapana. Fungueni mashamba makubwa, ndiyo yatakayowapa utajiri. Nataka siku moja Kisaki, mtu akifika hapa ajua amefika mjini kama Dar es Salaam. Na umeme tutaleta na mambo mengine tutayaleta. Huu ni mwanzo tu, ndugu zangu wa Kisaki. Nataka niwahakikishie tuko pamoja na ninyi. Nafahamu mnazungumzia tembo, mnataka tuwafukuze waende wapi? Ninafahamu, sikilizeni basi. Ninafahamu kuna matatizo ya ng'ombe kwenda kuwalishia watu wa mifugo wa vilimo. Hii inamwachia kazi mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Haya ndiyo majukumu yao. Na tukishajenga kituo cha polisi hapa, wale wanaolisha mazao ya wakulima kwa jeuri ya pesa, kwa sababu tatizo wanapolisha wanakwenda kuhonga, na wanapohonga wanaachiwa, na wanaohongwa ni viongozi wa serikali, inawezekana hata polisi wanahongwa. Sasa goja tujenge kituo cha polisi hapa, haya mengine tutayaona. Nataka niwaambie ndugu zangu, kero za hapa ninazifahamu, zingine naomba mniachie nishughulike nazo, au hamniamini ndugu zangu? Naomba mniamini, natoa na kipara changu, ni huyo huyo Magufuli. Kisaki oye! Nataka niwaambie kero zenu tutazishughulikia. Wafugaji hawa ninafahamu wamevamia wafugaji wengi haku wa Kisukuma na wa Kimang'ati na Kimasai, na ninawaomba wafugaji kupitia chama chenu, acheni kulisha mazao ya wakulima. Natoa onyo hili la mwisho. Saa nyingine wanakwenda kulisha wakati wa usiku, unakuta mazao yameliwa. Nataka nitoe tahadhari kwa viongozi wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa uko hapa, DC uko hapa, katibu tarafa uko hapa. Okoeni mazao ya wakulima. Siku nyingine nikija nikakuta wanalalamika hawa wakulima, nitajua ninyi hamtoshi. Nataka niwaeleze ukweli, haiwezekani. Wakati wa Kikwete tumekuja hapa, hilo lilikuwa ni lawama. Leo miaka minne imepita nakuja hapa, lawama ni hiyo hiyo. Haiwezekani nikawa na viongozi wa mkoa, wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tarafa, polisi, ofisa migambo na kadhalika. Mambo haya yakaendelea kero kwa wananchi. Watakaolisha ng'ombe, shikeni ng'ombe zote, pigeni mnada, ili mradi msiwaone. Shika ng'ombe, piga mnada, ili kusudi yule mkulima aweze kufidiwa mazao yake. Anzeni kutembea na mahakama za kutembea.
Chukueni mahakimu, nendeni nao kwenye shamba. Wamelisha ng'ombe, toeni hukumu hapo hapo. Shika ng'ombe wengine mwachinje siku hiyo ya sherehe, watu wale. Mumenielewa ndugu zangu viongozi? Umenielewa mkuu wa mkoa? Fanya operation. Hawakuja huku kuja kuharibu mazao ya watu, haiwezekani, never. Lakini na ninyi wakulima, usije ukalima pale karibu na kinjia kinachopita ng'ombe, halafu ukishaona wamelisha ng'ombe na waswagia kwenye mahindi yako ili kusudi uje ulipwe. Ninaomba wakulima na wafugaji muishi kwa amani. Wote tunategemeana. Wafugaji wanahitaji ugali, wanahitaji mpunga, wakulima wanahitaji nyama, wanahitaji maziwa. Kisaki oye! Kwa vijana hawa wanaojifunza mgambo nawapongeza sana. Endeleeni kujifunza. Ninyi ndio walinzi wa baadaye wa Stiegler's Gorge. Ninyi ndio walinzi wa baadaye wa taifa hili. Nimefurahi kwamba mmeanza kujifunza mgambo ili hizi ajira zisije zikachukuliwa na watu wengine ambao sio wa Kisaki. Na ninaomba watu wa mradi waendelee kutoa upendeleo kwa watu wanaoishi majirani na mradi huu wa Stiegler's Gorge. Ndugu zangu, tunawapenda. Ninaomba mniruhusu niendelee na safari, lakini nimepata taarifa hapa TANESCO wameongeza mchango kwenye kituo cha polisi milioni 5. Mtu wa TANESCO yuko wapi? Sogea hapa wakuone kabisa, uzungumze mwenyewe. Huyu ni mkurugenzi mkuu wa TANESCO.
Mheshimiwa Rais, ninakushukuru. Naitwa Mhandisi Dr. Tito Mwinuka. Kama ambavyo ahadi umeisoma, tutachangia shilingi milioni 5 sisi TANESCO.
Alafu kwa sababu uko hapa hapa, kaa hapo hapo. Nataka umeme usambae kwenye mji wa Kisaki. Tena nashukuru umejileta mwenyewe hapa hapa. Mna mpango gani kule kusambaza umeme katika mji wa Kisaki? Kwa sababu waziri wako kila siku anasema umeme atatoa mpaka kwenye nyumba za majani. Sasa hizi ni nyumba za bati, hazina umeme. Mna mpango gani na mji wa Kisaki? Eleza tu hapo.
Mheshimiwa Rais, kazi hiyo tutaifanya hatua kwa hatua mpaka maeneo yote ya mji wa Kisaki.
Nataka mpango mnaolionao. Hatua kwa hatua, si hata kutongoza, unaanza na hatua ndogo ndogo kwanza. Nataka hatua ya hapa ya kumaliza kero ya umeme. Ndugu zangu, mna mpango gani waziri? Tunamalizana hapa hapa. Hata jamani, mpaka nisubiri hatua. Hatua itakuja nini? Itakuja hatua, baadaye mtaletewa mchakato, baadaye nataka hapa hapa. Vijiji vingapi vina umeme hapa?
Vijiji viwili Mheshimiwa Rais.
Vijiji viwili. Vimebaki vijiji vingapi?
Viwili.
Haya, vijiji viwili vitapata umeme lini?
Mheshimiwa Rais, kutokana na maelekezo yako ya mara kwa mara, tuliona na tulikabidhi pia shirika la TANESCO kazi ya usambazaji umeme vijijini kwa bei ile ile ya REA 27,000, na mpaka sasa wamebainisha maeneo 754 kwa mwaka wa fedha huu 2018 2019 20 na kiasi cha bilioni 179 zimetengwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nataka ni bilioni 179 zimetengwa
Milioni ngapi? Za hapa zimetengwa ngapi?
kwa hapa Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako wafikie TANESCO kwamba wafanye kazi, hela hizo zipo Mheshimiwa Rais.
Ngapi za hapa Kisaki? Haya, utazikumbuka baadaye.
Haya, asante Mheshimiwa Rais, lakini tutafanya kazi.
Haya, Kisaki oye! Ndugu zangu, nimewasalimu. Nitakuja tena siku nyingine. RPC, kituo cha polisi kitaisha baada ya muda gani? Chukua hata wafungwa waje wafyatue matofali, wasese, wafanye nini, wanakula bure huko.
Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru kwa michango yako kwa kuanzisha mchango hii, asante. Nitoe ahadi Nitakusanya hizi ahadi kama ulivyoagiza, ndani ya siku 7 watakuwa wameshanikabidhi. Mimi Mheshimiwa Rais, nipe miezi 3, kituo cha polisi kitakuwa tayari.
Haya, leta mkono kabisa na Mungu anakuona. Njoo hapa kabisa tushikane mkono. RPC oye! Asante sana. Miezi 3, siku 90, kituo cha polisi kitakuwa kimemalizika. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, ninawashukuru, asanteni sana. Chapeni kazi. Serikali ninayoiongoza inawapenda. Ndio maana tumesimama hapa kuwasikiliza ninyi. Kero haziwezi kaisha siku moja, lakini nataka kuambia sitawaangusha. Niko pamoja na ninyi. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Naomba niendelee na mikutano mingine. Asante sana. Kisaki oye! Hebu tunyoshe mikono wote tuishangilie Kisaki. Kisaki oye! Tufanye hivi, Kisaki oye! Kisaki, Kisaki, maendeleo, maendeleo, umeme, umeme, polisi na afya, na afya. Kisaki oye! Ninawashukuru sana, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asanteni sana viongozi wa Morogoro, mnachapa kazi nzuri chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa DC, makatibu tarafa na viongozi wa chama tawala cha Mapinduzi chini ya uwenyekiti wetu wa mkoa. Chapeni kazi. Haya yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Watu wa Kisaki mkumbuke, kukosea si kosa, lakini kurudia kosa, najua mmenielewa. Kama kuna Wasukuma wako hapa, mani kwa haka. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Kwa lolote lile.